Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Kama nilivyokuambia bwana kwamba leo Mange Kimambi ameongea vitu vingi sana hapa. Sasa hapa bwana ameweza kuposti video akizungumza kuhusu Diva the Boss kwamba amepata changamoto sana kula ambako alikuwa akiishi, ambako alidai kwamba amepanga apartment pale ilikuwa ni Mikocheni na analipa dola 2500 kwa mwezi ambao ni sawa na milioni kama 7. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi alikataa akasema sio kweli, Diva the Boss hana hiyo pesa ya kulipa dola 2500, dola 2500 kila mwezi, dola 2500 kila mwezi ambao ni sawa na milioni kama 6 point kuelekea milioni 7. Hiyo pesa hana, anafanya kazi gani ya kulipa hiyo pesa? Sasa Mange Kimambi bwana ameposti hii video akidai kwamba maisha yake feki yamemtokea puani, sasa anatafutwa kwa hali na mali. Ambako amedai kwamba la ushahidi umepatikana, dokumenti zote zipo, Diva the Boss anatafutwa kwa sababu kuna mambo ameyakoroga, anadaiwa pesa alafu ndo hivyo amechanja mbuga. Sasa hapa akasema kwamba imagine mtu anaishi maisha feki mitandaoni mpaka leo yamemtokea puani. Jamani, dokumenti zipo.
Happy Monday ndugu zangu, happy Monday. Haya, ndo hivi nawaambiaga kila siku ndugu zangu, achaneni na watu maarufu na maisha yao feki ya kwenye social media, watawapeni tu headache. Na hapo nikiongelea watu maarufu najiongelea hata mimi mwenyewe ndugu zangu, usitamani maisha ya mtu kwenye social media because you don't know what their real life is. Yani hivyo, yani huwezi kujua. Yani hapo najua kama mpaka mimi mwenyewe. Ishi maisha yako ndugu yangu. Sasa Diva huyu Miss Delulu kila siku anavyowatambia, siwezi kuishi Goba, nalipa sijui 300,000, sijui siwezi, mimi naishi Airbnb ya dola 2500. Yo. Sasa niwakute kwenye app na kwenye subscription channel ya hapa Instagram, na ushahidi naonyesheni Diva. Njooni muone kilichomkuta kwa ajili ya hiyo fake life ya kuambia watu naishi mimi milioni sijui Airbnb miaka mingapi. Njooni muone kilichomkuta. Nyambafu, barua nyambafu, document nazo na wapostieni muone kilichomkuta. Alafu kakimbia kuwa saved, kakimbia kuwa saved, ikabidi hii barua ikawa saved at Wasafi, yani ofisini, ikabidi ipeleke ofisini kwa sababu anakimbia kuwa saved, ikabidi wakamsave ofisini. Sasa ndio mje muone maisha ya watu ambao labda na wewe ulikaa pale unamwangalia Diva unasema hey, labda na mimi nikawe mtangazaji nitaanza kukaa hizo nyumba za Airbnb za mili. Uongo, uongo. Wewe kwa hakuna kampuni ya media Tanzania inaweza kumlipa mtu akaenda akapanga dola 2500. Haiko, hakuna kampuni ya media ya kumpa mtu ajira mpaka akawa na hela ya dola 2500 every month ya kwenda kulipa rent tu. Haipo. Anyway, njooni muone kilichomkuta Diva. Cha! Au kabla sijamalizia hiyo issue ya nani?
Unaona bwana, ambako kwenye comment section huyu akaja akasema mtu mwenyewe anavaa wigi limechachamaa kama mfagio wa ofisi za kata Mpiji Majoe. Huyu akaja akasema kwanza hakuna kitu kigumu kama kuishi fake. Yaani unajikuta huwezi panda daradara, uli quest, unajikuta huwezi kaa Lejra, unataka VIP, yani unakuta huwezi kunywa Safari, unataka Moet, unajikuta huwezi kaa Madare, unakaa Masaki. Yani mambo ni wiu. Anasema kwamba ila alueni alupoleni feki, people wanajua mnavoteseka. Huyu amna gani hapa mwishoni? Huyu akaja akasema halafu anajua kujiona mzuri aisee, kila kitu anajua yeye, kumbe mimi kwamba kumbe naye ni omba omba tu. Kwamba kumbe naye ni omba omba tu, ni unge bando. Huyu akaja akasema kwamba kabla sijamaliza kuangalia video, wacha ni comment kwanza. Hivi nyie mnaona Diva the Boss ana akili kweli? Huyu akaja akasema anahitaji maombi, tumpelekeni kwa Mwamposa. Huyu akaja akasema kwamba mimi hata aseme anaishi expensive life, nikiangalia mawigi yake tu yalivyokakamaa kama stiliwaya, kuisha hapo hapo, asiendelee tena kumsikiliza. Mange Kimambi, mbona huna kigugumizi sasa? Kwa sababu kwamba Mange umependeza sana, nijibu basi na mimi ni vimba. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kawaje tena dada yangu Diva the Boss, sema wamejuaje kama ni yeye, maana ana sura nyingi. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kumbe Diva the Boss na yeye kuna watu wanamuonaga kama role model wao. Anasema kwamba ashikarabashabasha roboshoka. Akaja akasema kwamba kama yule mwanamke inaonekana kichwani saba hazipo, kwamba inaonekana kichwani saba hazipo, zimebaki tatu. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kidogo nidondoke, iPhone 16 Pro Max ya kijivu kwenye renji yangu namba E nyeusi. Huyu akaja akasema nimeachana na mpenzi wangu nikufuatilie Mange Kimambi, kwa sababu kwamba Monde alimuomba mkono washindane, Konde kaomba. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema chanika ndani ndani huku ndo wengine tunakaa BNB hiyo hela nanunua kiwanja kwetu kikatiti jiwe kubwa. Huyu akaja akasema kwamba Diva the Boss huyu huyu mwenye sura kama zote, anasema na wigi moja au ni yupi? Huyu akaja akasema dada umevaa kinjunga kwani? Huyu akaja akasema kwamba kuna muda unamuonea wivu mtu ambaye yafaa umuonee huruma. Hebu nijiliage ugari wangu mie na vitoto vya sato dagaa. Ukivunja ungo anakuwa sato. Huyu akaja akasema kodi yake yenyewe shilingi 2 atakaa goba atapaweza bwana huyo ameshajikatia tamaa. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, mimi nakupendaga tu mpale mwenzangu. Diva the Boss ni mwizi sana. Amemtapeli kijana wa watu furniture zenye thamani ya milioni 2 plus. Hana habari wala nini. Anasema nashukuru alivyonifuata kwenye biashara yangu, nilikuwa kauzu, akaona simfai, akaenda kwa huyu jirani yangu maskini mtoto wa watu, akajua amepata donge zito, kumbe hamna kitu. Siku ya malipo anamwambia nitakupostia biashara yako. Huyu kaka hata duka hakuwa nalo hiko kipindi, akawa hana la kufanya. Alimuogopa Diva the Boss, akapostiwa siku 2-3 matangazo yenyewe hayana hata mteja hata mmoja. Hivi mnaolipiaga matangazo kwa Diva the Boss mnakuaga mmechanganyikiwa? Anasema kwamba basi mpaka leo milioni 2 plus hamna, na wala wateja hamna. Hivyo huyu akaja akasema hivi mnamjua Mange Kimambi vizuri jamani? Ni mzuri kweli kweli huyu dada. Huyu akaja akasema unajua kuna time bwana huyu Mange Kimambi namuona kama piskali.